Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Dragonfly ni kompyuta ndogo ya kisasa inayofaa kwa matumizi ya ofisini na nyumbani. Katika mwongo huu, tutakuelekeza jinsi ya kutunga na kurekebisha Metemr Disco kwenye Dragonfly yako. Kwanza, ni muhimu kuelewa kwamba Metemr Disco ni huduma muhimu inayoweza kusaidia katika kuboresha utendaji na ufanisi wa kompyuta yako. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa bure. Hii ni hatua muhimu inayokuwezesha kuelewa hali ya kifaa chako kabla ya kuanza ukarabati. Unahitaji kufuata hatua hizi. Fungua programu ya uchunguzi katika Dragonfly yako. Fungua programu ya uchunguzi iliyosanikishwa. Unaweza kuipata katika menyu ya mifumo. Chagua uchunguzi wa Metemr Disco katika programu, chagua chaguo la uchunguzi wa Metemr Disco. Hii itakusaidia kupata taarifa za kina kuhusu hali ya diski yako. Anza uchunguzi, bonyeza kitufe cha anza na subiri wakati uchunguzi unatekelezwa. Hii itachukua dakika kadhaa. Baada ya uchunguzi kukamilika, utapata ripoti ya hali ya Metemr Disco. Ikiwa kuna matatizo yaliyogundulika, utahitaji kuamua hatua zinazofuata za ukarabati. Katika hali nyingi, kuna uwezekano wa kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani. Hii inamaanisha kuwa mtaalamu atakuja nyumbani kwako ili kufanyia ukarabati Dragonfly yako. Hatua ya pili ni kuwasiliana na huduma za ukarabati. Unahitaji kufanya yafuatayo. Piga simu, wasiliana na huduma za ukarabati za au zile zinazotoa huduma za Metemr Disco. Uliza kuhusu huduma zao za kuchukua nyumbani. Eleza tatizo, mweleze mtaalamu tatizo ulilokutana nalo baada ya uchunguzi. Hii itawasaidia kuelewa kile kinachohitajika. Pata kadirio la gharama, uliza gharama za huduma kabla ya kuanza ukarabati. Hii itasaidia kuweka bajeti na kuelewa gharama zitakazohusika. Hatua ya tatu ni kusubiri ukarabati. Mtaalamu atakuja nyumbani kwako na kufanya ukarabati. Wakati wa mchakato huu, ni muhimu kuwa na vifaa vyote vya muhimu vikiwa tayari ili kurahisisha mchakato. Mtaalamu atachukua muda kulingana na ugumu wa tatizo. Hatua ya mwisho ni kuangalia utendaji wa Dragonfly yako baada ya ukarabati. Hakikisha unafanya uchunguzi wa pili ili kufahamu kama matatizo yote yameondolewa. Ikiwa unaridhika na utendaji mpya, unaweza kuendelea kutumia Dragonfly yako bila matatizo yoyote. Hii ndiyo njia bora ya kuhakikisha kuwa unatumia teknolojia bora zaidi ili kuongeza ufanisi wako katika kazi na burudani. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.